Mimi sitaki kupigana vita kama Putin, kupeleka wanajeshi wakafie vitani, na kupiga nyuklia moja kwa moja. We nani? We nani?
Hiyo kauli ni ya kwako au?
Ah, ya kwangu wapi ndugu yangu, mimi na nyuklia. Mbona unataka kunichonganisha lakini haisempoki?
Usangajua hiyo kauli ni ya kwako au usema Mwakilembe ana nuclear ndani kwake?
Sasa mimi na nyuklia wapi ndugu yangu? Maana unataka kutaka mamlaka zianze kunisaka. Hii ni kauli ya mtaalamu Kim Jong Un, KIDUKU huyu. Sasa ndio maana nikasema nikukorofishe kidogo, nikusikie unatuambiaje baada ya kauli yake hii. Unawezaje kuichambua kauli hii?
Mwalimu, kwa ukimya wa muda mrefu kidogo tulikuwa tunamsikia ndugu yetu hapo nyuma kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza kwamba Kim Jong Un aka mzee wa kutetemesha huyu mbishi aliyebakia kule Asia kule kwamba wanajeshi wake wengi sana walikuwa wameuawa katika vita dhidi ya Ukraine.
Ndio.
Utakumbuka ya kwamba vita Mwakilembe ni washirika, na utakumbuka ya kwamba basi mshirika mkubwa wa Urusi amekuwa ni Irani. Mshirika mkubwa wa Urusi pia amekuwa ni Kim Jong Un, ukiachia mbali taifa la China, lakini sana sana Kim Jong Un ambaye kwa mara ya kwanza katika historia tukashuhudia kwamba Kim Jong Un amepeleka wanajeshi karibia 10,000 kwenda kumsaidia Vladimir Putin katika ukanda wa jimbo mkoa wa Kursk, mkoa ambao mpaka sasa hivi asilimia karibia 60 uko mikononi mwa Volodymyr Zelensky na asilimia zilizobaki uko mikononi mwa Urusi.
Mhm.
Taarifa na ripoti za mwezi wa 12 zilisema wazi kabisa kwamba Zelensky anamiliki asilimia 50 mkoa wa Kursk na Putin anamiliki asilimia 50 mkoa wa Kursk. Sasa kusaidiana ndio njia pekee ya kuweza kutatua changamoto katika maisha ya kawaida. Sasa Kim Jong Un aka KIDUKU, mtoto mdogo mwenye kiburi cha kutosha, huyu mzee wa kutetemesha anayemiliki makombora ya nyuklia, mabomu ya nyuklia, alipeleka wanajeshi 10,000, na kwa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba wanajeshi wengine walitekwa na jeshi la Zelensky, na pia vile vile wanajeshi karibia 3,000 mwalimu walipata kuuawa vibaya ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Wanajeshi 3,000 wa Korea Kaskazini basi waliuawa na wengine 2,000 wakabaki kuwa kama majeruhi.
Mhm.
Lakini katika historia Kim Jong Un hajawahi hata siku moja kupeleka wanajeshi wake popote pale duniani. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza, japo nafahamu kwamba wanasema kutokana na mafuriko ambayo yaliikumba Korea Kaskazini, basi ilibidi Urusi apeleke mchele kule Korea Kaskazini, na ikabidi Kim Jong Un apeleke wanajeshi huku vitani. Lakini maana ni kwamba Kim Jong Un alibadilisha mchele na Urusi ndio akatoa wanajeshi. Lakini Mwakilembe, hizo ni propaganda za magharibi, hawezi badilishana mchele kwa wanajeshi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Utakumbuka Kim Jong Un aliomba Vladimir Putin amsaidie teknolojia ya kuunda ndege za kisasa ama kizazi cha 4 ama kizazi cha 5, sababu Korea Kaskazini haina nini, haina ndege za kivita.
Ndio.
Lakini ukiachilia mambo hayo ambayo nimezungumza hapo Mwakilembe kuhusu Kim Jong Un, kwa kipindi cha mwezi kama miezi miwili hatukumsikia akizungumza chochote ama akiongea lolote.
Mhm.
Lakini ninavyozungumzia siku ya leo, Kim Jong Un, kiongozi huyo aliyeingia madarakani mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 27, akiwa bado mdogo kabisa. Wengi walikuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje, mbona bado ni mdogo, hataweza kule. Lakini kumbe huyu kijana huyu Kim Jong Un alikwisha andaliwa kuwa bedui, alikwisha andaliwa kuwa kiongozi akiwa na umri wa miaka 9. Kwa hiyo ifahamike tu ya kwamba ametoa kauli leo, hatujajua ni kwa nini katoa kauli kama hiyo, hatujajua, maana huyu ni mzee wa matamko.
Mm.
Huyu ni mzee wa matamko, yaani yeye matamko yaishi tangu ameingia madarakani, yeye ni matamko, ni matamko, na matamko yake yanamaanisha ili kumweka adui sawa.
Mhm.
Na hii imepelekea pia matamko haya yalimfanya mpaka rais wa Korea Kusini akataka kuifanya nchi ya Korea Kusini kuwa nchi ya kijeshi. Hivi ninavyozungumza na nyie debe, ndio mara nyingi yani kwa matamko tu, yani yule rais wa Korea Kusini aliingiwa na wenge, aliingiwa na wasiwasi, yani waliogopa kusema hapana, tutawezaje kupambana huyu bwana, inabidi nchi yetu hii tuifanye kwa nchi ya kijeshi.
Aha.
Kumbe eti wakamgeuka, wakamkamata, wamemfungulia kesi na sijui watamnyonga. Haya ni matamko tu, yaani matamko ya Kim Jong Un anawavuruga vibaya mno majirani zake wa Korea ya Kusini, anawavuruga vibaya mno Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo amezungumza, amesema kwamba jamani, mimi sitaki vita, sitaki vita na mtu yoyote yule.
Mm.
Amezungumza Kim Jong Un leo, ametangazia ulimwengu kwamba yeye hataki vita, hataki vurugu na mtu yoyote yule hapa duniani, kwa sababu kama Korea Kaskazini, wao hawana muda wa kupigana.
Ndio. Mm. Mhm.
Wao muda wa kupigana hawana.
Eh.
Kwa maana kwamba
Wana mambo mengi.
kama mtu akiichokoza Korea Kaskazini, akaichokoza tu, yeye hana muda wa kupeleka wanajeshi wake waende wakapigana na nchi husika.
Ehe. Ah.
Huo muda amesema hana.
Mm. Mhm.
Amechukulia mfano, kuna vita vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Eh.
Kule wanajeshi wamekufa wa kutosha, karibia wanajeshi milioni 2 wamekufa katika vile vita kwa miaka 3.
Eh.
Amesema yeye kama Kim Jong Un aka Kiduku, mzee wa kutetemesha, hana muda huo, isipokuwa atakayejipendekeza ambaye atakuwa ana wasiwasi na Korea Kaskazini, atakayemchokoza Korea Kaskazini, yeye hana shida, ana makombora yale ya sumu, makombora ya sumu yale anayo, ana makombora ile makombora ya hydrogen anayo, ana makombora ya nuclear anayo, ana makombora yale kama ya Urusi yale ya Father of all bombs anayo, ana kila aina ya makombora, na makombora yake ni ICBM, ni Intercontinental Ballistic Missiles, kwamba kutoka bara moja kwenda bara lingine, ni makombora ya masafa marefu na ana mpaka hyper, nazungumza supersonic weapon anayo.
Ehe. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa anasema yeye eti atume eti wanajeshi wangu nendeni mkapigana na Japan au nendeni mkapigana na Korea Kusini. Amesema huo muda mimi sina, mimi nitakachokifanya napiga kombora moja la nyuklia na maliza mchezo.
Eh. Aha.
Anapiga kombora moja la nyuklia anamaliza mchezo.
Mchezo. Eh.
Hana muda tena wa kusubiri subiri eti andaeni jeshi, eti andaeni vifaru, eti andaeni bajeti, eti andaeni hiki na chakula, eti andaeni si mamluki. Amesema yeye kama Kim Jong Un hatakuwa na muda wa kuingia vitani eti mwezi wa kwanza vita, mwezi wa pili vita, mwezi wa nne mwaka.
Eh.
Huo muda yeye hana, isipokuwa atakayemchokoza atabonyeza kidude, atapiga kombora kubwa, nchi nzima anaimalizia hapo.
Eh.
Muda wa kupigana vita yeye kama Kim Jong Un, huo muda amemwachia Vladimir Putin.
Hana.
Na hii ni kwa sababu Urusi anaweza kwa sababu Urusi anaweza kwa sababu Urusi ana jeshi bora sana la ardhini.
Eh. Mhm.
Jeshi bora sana la ardhini. Marekani yeye labda angani, jeshi la ardhini Marekani hana, maana sasa hivi nchi yake ile jeshi lake limejaa mashoga.
Ehe.
Sasa na amebaini kuna mashoga karibia wangapi? 20,000.
20 hivi.
Ameshakuta mashoga 15,000. Sasa unajuaje kama kuna mashoga 20,000 kama una mashoga zaidi ya hao?
Eh. Maana kuna wengine wanafanya kwa siri siri.
Kwa hiyo kuna mashoga kama jeshi tu na mashoga 20,000, unajuaje kama kwa 20,000?
Mhm.
Wale 20,000 ambao wamejibadilisha kabisa, wanalegeza mpaka sauti hiyo, wamejiongezea manyonyo. Wako mashoga wengine wanaume kabisa wametulia kimya. Sasa amesema kwamba nchi yenye jeshi bora duniani ni Urusi, kwa jeshi la ardhini.
Mm.
Na yeye kama Kim Jong Un hana muda wa kupeleka jeshi lake vitani kwa sababu ana nuclear.
Mhm. Mhm.
Atakayemchokoza ili kuokoa muda, kuokoa uchumi, kuokoa rasilimali, kuokoa watu wake, anapiga nuclear, anamaliza mchezo. Kwa mwalimu huyo ndo Kim Jong Un, mshirika mkubwa wa Vladimir Putin, ambaye ameonyesha kweli ushirika na ukaribu na ameonyesha pia ujirani mwema, kwa sababu amepeleka wanajeshi 10,000 ambao wanaisaidia Urusi mpaka hivi ninavyozungumza, kwa sababu vita ni washirika.
Mm. Mm.
Na Urusi ameendelea kuishambulia Ukraine, mbali na kwamba kuna mazungumzo yanaendelea, Urusi ameendelea kuishambulia Ukraine, na Marekani anampigia magoti Vladimir Putin, anamuomba Putin Marekani kwamba, yani Marekani anashangaza Mwakilembe kwamba yeye anamuomba Vladimir Putin, anampigia magoti. Trump ana kelele nyingi duniani, anaongea mengi duniani, na nadhani hata hii mipango ya kwamba oh tunajiondoa NATO, oh tunajiondoa NATO, Nadhani ni moja ya makubaliano ambayo ameingia na Urusi.
Eh. Mm.
Na Urusi kamlazimisha kwamba bwana, wewe sikiliza.
Mhm.
Wewe sikiliza bwana.
Mm.
Wewe ndio mfadhili mkubwa wa NATO, si ndio?
Mhm.
Ndio mheshimiwa. Wewe Trump si ndio mfadhili mkubwa wa NATO? Ni mimi ndio ni mfadhili mkubwa wa NATO. Unataka mimi nimalize vita? Ndio. Ondoa, jiondoe NATO. Hatuwezi kujua kwa sababu wewe mambo Mwakilembe, wewe ukashangaa Trump ana msimamo mkali, Trump ni mkali dhidi ya Zelensky, Trump ni mkali dhidi ya Umoja wa Ulaya.
Eh.
Kumbe mwenzetu ameambiwa hivyo na Putin.
Ehe.
Kumbe Putin ndo kamlazimisha Trump, ukitaka mimi ukitaka yaishe, ukitaka mimi yaishe, jiondoe NATO.
Eh. Eh. Mhm.
Jiondoe NATO, alafu hata kuisaidia Ukraine mara moja sana iwezekanavyo.
Kweli.
Tukawa tunahisi kwamba ni akili za nani? Akili za Trump.
Eh.
Kumbe Trump anatumia akili zake. Kumbe Trump anatumia akili za Vladimir Putin.
Aha.
Unajuaje?
Ndio.
Mambo yote yanayoendelea, Trump mkali kafukuza, maana Trump ndo mkali kweli kweli dhidi ya Zelensky.
Eh, eh.
Huu ukali Trump kautoa wapi?
Aha.
Mpaka ni kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya Trump ni Vladimir Putin.
Eh.
Anayemfanya Trump achanganyikiwe ubongo ufanye kazi ni Vladimir Putin Mwakilembe.
Aha.
Mimi siamini kwamba eti ukali wa Trump dhidi ya Zelensky ni akili zake Trump. Hizi ni akili za Vladimir Putin.
Eh.
Tunafahamu kiranja wa dunia hii ni Vladimir Putin. Tunafahamu hilo.
Eh.
Mwalimu, mimi niseme wazi ya kwamba watu wapige 07 62 15 50 25.
Mhm. Sawa sawa.
0762 15 50 25. Basi wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, ni shilingi tu 40,000.
Mhm.
Mwakilembe, kama nilivyosema kwamba sidhani hizi akili za Trump kutaka kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya NATO, sidhani kama ni akili zake.
Mhm.
Sidhani kama hizi akili za Trump kumgomea Zelensky, kufunga misaada, kufanyaje, hizi sio akili za Trump. Hizi ni akili za Vladimir Putin. Haya ni mawazo ya Vladimir Putin, ndio akamwambia Trump afanye hivyo.
Sawa bwana.
Asante.
Haya.